Unambembeleza nani? Nimeshakwambia hiyo simu niliyokupa toa laini nipe. Sihitaji kuwa na wewe sasa hivi.
Hii baby, Samia hapo kosa langu nini? Ukiniita mimi sina kujaga lakini. Sasa mimi nibaki na kisoswadu na kati ushanunulia simu nishaizoea.
Simu nimenunua mimi, umenunua wewe. Nikikuchoka lazima nidai vitu vyangu. Sasa kinavyo. Hebu toa laini bwana, nipe simu yangu. Toa laini bwana.
Kanunua simu kampa demu walivyoachana. Kanunua simu kampa demu walivyoachana. Aliri, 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 aliri. Mchumu.
Oh, haipingwi.
Ndio hapa.
Mimi natafuta skanka wanangu. Vipi, wapi wanauza?
Unaitwa wewe?
Eh?
Njoo hapa.
Ah, vipi si? Mimi natafuta skanka ndugu yangu. Nayo hapa. Nawai basi.
Kaa kwanza chini.
Eh? Kaa chini, kaa chini. Sasa nini nimekosea nini? Nini? Eh? Simu za mamdogo.
Tulia hapa wewe.
Nini sasa? Nini?
Tulia.
Chukua.
Tafuta nini skanka, si ndio?
Skanka. Sina hela.
Hilo ulijidai wewe mbabe sana, leo umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata.
Nimeazima simu, mimi ni mpenzi wako Steve. Nimepata dharura. Upo hapa nyumbani? Nilikuwa naomba utoke nje tuongee mara moja.
Wewe baba, ngoja ngoja ngoja. Yaani wewe umeazima simu unaanza kuongelea mapenzi tu. Umalaya tu kuoga, unaongelea mapenzi ili weje bwana? Hebu lete simu yangu, mambo ya kijinga hayo. Mweusi kazi za njia panda kuzimu. Wewe unazima simu alafu unaanza kuongelea mapenzi. Mimi nikajua una shida gani? Kumbe mapenzi unanimalizia vocha bwana. Mimi naongea na wateja wangu. Chefu, chogo kama mwiko.
Baby, nilikuwa naomba unisamehe turudiane bwana. Unajua ile simu alikuwa ameipenda mama yangu. Sasa wewe utamnyima mzazi kweli? Mama yangu akipenda vitu mimi nashindwaga kumpa. Sasa nimekaa hivi naomba nisamehe. Sawa.
Bosi umempa. Una uhakika? Basi kama umempa mzazi jambo jema hilo, jambo la heri. Usijali, sawa baby. Ukipata hela utanunulia simu nyingine. Sawa. Sasa leo umekuja muda mwafaka nikutambulishe mashemeji zako. Sawa?
Wako wapi?
Hapo. Unazima gari baby, si bora urudishe nyuma tukaweke pale mafuta.
Hivi mtu anayetunza hela benki anaitwaje?
Keshia.
Na mtu anayeweka mafuta hapa shera ataitwaje?
Mimi sijui bwana.
Sheria. Hata alijui. Umesikia? Sasa nenda pale kwa sheria, mwambie kuna mtu anataka kuweka mafuta mix. Hii mwambie tuweke mafuta 5,000 petroli, dizeli 5,000.
Uliona wapi?
Sasa tukiweke nani atajua? Sawa, umesikia? Nenda. Mwambie anaona jau hawezi.
Yaani huko unaenda kunidhalilisha.
Nenda wewe bwana, hii gari nakula mafuta bwana. Wewe kali yako hapo tunaweka mafuta shilingi 10,000 yanaisha yote. Ah, tujiongee. Nimegundua mbinu mpya. Mixer na mixer. Oya mixer.
Haribu injini mwenzangu.
Amesema nitaharibu injini.
Utaharibu gari.
Wivu. Gari yangu nimenunua Akio Motors. Akio Motors bwana, wanapatikana Mwanza. Wewe wana magari mazuri ya kila aina. Wewe ndugu yangu nakaa na gari miaka kibao mpaka mnataka kufanana. Hebu badilisha gari bwana. Sawa.
Na wewe una ndoto ya kununua gari, sikiliza, nenda Akio Motor na watagi hapo na wacollaborate, muende mkawaangalie gari zao ni gani. Labda uiue mwenyewe makusudi kama mimi, naenda kuweka mwenyewe.
Baby.
Bediro.